Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Popote pale ulipo mtazamaji wa Sheikh Mwaipopo Online TV, karibu sana katika mfululizo wa vipindi vyetu, vipindi ambavyo vinakutanisha wewe mtazamaji na mhadhir wa kimataifa Sheikh Said Mwaipopo. Kama ilivyo kawaida na desturi, tutazungumza naye mawili matatu, lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kuulizana naye na kujadiliana naye masala muhimu na ya msingi yanayohusu umma wetu wa Kiislamu. Jina langu naitwa Basal Sabri, nikukaribishe tuwe pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Sheikh Said, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Sheikh Mwaipopo Online TV anatamani sana kujua ni nini leo tutazungumzia. Na yapo mengi sana ya kuzungumza masala yanayohusu umma wetu wa Kiislamu, lakini pia yanayohusu mambo mbalimbali yanayotuhusu kama binadamu. Lakini kwa leo kuna mambo ama jambo muhimu sana ningelipenda tulijadili kwa pamoja mimi na wewe, lakini pia na tuweze kupata faida kwa mtazamaji wetu. Hasa tuangalie hali ya Uislamu kwa sasa. Tuna mambo mengi sana, bado hatujawa na umoja wa kutosha, bado hatujawa na uimara uchumi, uimara katika uchumi, halikadhalika na mambo mengi sana. Nataka tujadili kwa pamoja nini hasa tatizo kwa Waislamu ama kwa umma wa Kiislamu hapa nchini Tanzania. Na hiyo ndio mada ambayo tutaijadili na kuizungumza, nini hasa kiini cha tatizo kwa umma wa Kiislamu hapa nchini Tanzania. Karibu sana na wewe mtazamaji, kama utakuwa na mawazo, maoni ya kuweza kushare pamoja nasi kupitia Sheikh Mwaipopo Online TV, kupitia nambari ya simu hiyo unaweza kuwasiliana na Sheikh, kujadili, kutafakari, lakini pia kuweza kubadilishana mawazo kuhusiana na haya. Sheikh Said Mwaipopo, kwa muda mrefu sana hapa nchini Tanzania, kilio cha Waislamu walio wengi ni kuona siku moja tunakuwa na kauli ama sauti moja, kwa maana ya umoja, kitu ambacho mpaka sasa hivi bado kwa kiasi fulani bado hakijakuwa. Lakini kilio cha muda mrefu sana kwa Waislamu kuona tukiwa na nguvu za kiuchumi, tukimiliki taasisi kubwa za kielimu, lakini bado yote haya imekuwa ni mtihani kidogo, na tunataka tujadili haya kwa kina kidogo, kwa sababu wewe ni mhadhiri wa kimataifa na umepata nafasi na bahati ya kutembelea nchi mbalimbali barani Afrika, lakini hata nje ya bara la Afrika ikiwemo nchi za Kiarabu. Umeona umma wa Kiislamu katika baadhi ya hizo nchi namna wanavyoendesha mambo yao, na pengine unaweza ukawa na mawazo kwa taasisi kubwa za Kiislamu, halikadhalika viongozi wa Kiislamu pamoja na Waislamu mmoja mmoja katika hili. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu, nikushukuru sana kunipa fursa hii kwa siku ya leo ili kuweza kuzungumza na umma wa Kiislamu duniani. Mimi nafikiri nizungumze tatizo kubwa, wanaokamata vyanzo vya dini hawakustahili kuwa viongozi katika vyanzo vya dini. Yaani naomba waniwie radhi, sizungumzi kwa kudharau. Bwana basi, kwanza si kila aliyesoma anaweza kuwa kiongozi.
Ndio, ni kweli.
Uongozi ni talent maalumu na ni wito. Na ndio maana hata wanasiasa wanapotaka kumchagua mtu wa kugombea nafasi ya urais, wanachagua mtu makini sana. Zanzibar walikuwa kila mwaka wanamsimamisha Mwalimu Seif. Sio kwamba kulikuwa kuna wasomi, walikuweko, lakini kila ukiangalia nani wa kuweza kuvaa viatu vya kupambana na chama tawala, wanaona ni Seif. Wako wasomi lakini Seif. Sasa hali kadhalika kwenye dini, hata kwenye dini watu wengi wanafikiri kila anayesoma Qur'an anaweza akawa kiongozi katika dini. Kila anayesoma Qur'an ana uwezo wa kuitafasiri Qur'an kama alivyosoma. Hapana. Kuna watu wanasoma Qur'an, ukimwambia hebu tueleze Qur'an ina uwezo wa namna gani wa kutawala dunia na nchi, hawezi. Kwanza, uongozi wa dunia leo ni kujitoa kafara, kujitoa sadaka, sababu ni dunia yenye mapambano. Na baya zaidi, huwa napenda kuzungumza na Waislamu, naomba haya yakubali na huu ndio kweli. Uislamu Afrika tumeletewa, ni dini ya Mungu, lakini imeletwa na watu. Sisi hakushuka Mungu akatupa kwenye kikapu dini hiyo. Kuna watu maalum. Hata leo wapo watu waliosoma dini ya Mungu Ndio wanaitangaza. Kwa hiyo sisi kama Waafrika, dini iliingia huku kwetu na walioleta dini huku kwetu ni Waarabu.
Ni kweli.
Yaani ni kweli. Waarabu walioleta dini kwetu ni Waomani na Waarabu kutoka Washihiri hawa kutoka Yemen. Lakini namna gani walileta dini hii Waarabu kwetu Afrika? Wakati wanakuja Waarabu kwetu Afrika hawakuleta dini rasmi, walikuja kufanya biashara. Na ndio maana unaona hizi nchi ya Afrika Mashariki Waarabu ni matajiri sana, kwa sababu wao walitoka kwao kuja kufanya biashara Afrika. Walipofika Afrika, kwa sababu wao walikuwa ni Waislamu, wanavaa kanzu, tabia zao nzuri za kidini wale Waarabu. Waswahili wa Afrika tukaanza kupenda zile tabia zao. Unajua Uislamu ni tabia. Sasa Waarabu walikuja kwa kuwa na tabia nzuri za kiutu, kibinadamu na nini, basi Waafrika kwa wanapenda. Waliingilia Zanzibar, Bagamoyo, Kilwa, Dar es Salaam, ndio wakasambaa mpaka Kigoma na maeneo mengine. Ukristo uliingiaje Afrika? Ukristo umeingia Afrika kwa malengo maalumu. Watu lazima walijue. Wasi wanadanganywa. Ukristo umeingia Afrika kwa malengo maalumu. Kuna watu walitoka Ulaya na pesa, wanaitwa missionary, wakiwemo kina Vasco da Gama. Wamekuja Afrika. Baada ya kufika Afrika, jambo la kwanza waliingilia Zanzibar, hata Wakristo wazungu. Wakati huo Tanzania tunaambiwa inatawaliwa na wakoloni. Mkoloni wa kwanza kuitawala hii nchi alikuwa ni Mjerumani, wa pili ni Mwingereza. Mjerumani ndio Mlutheran, Mwingereza ndio Mwanglikana. Mkatoliki au Mtaliano nchi ya kuitawala, ila alitumia mlango huu wa Ukristo kupitia tawala hizi za kikoloni, koloni hizi mbili, ili aongeze Ukatoliki, ambao hao Wakatoliki wakubwa ndio Waleno. Waleno walikuja na Ukatoliki. Wakati wanakuja hawa Wakristo wazungu wa misionari, wao walikuja kwa lengo la kuja kufundisha watu Ukristo, wakitoka kwao wakiwa na elimu, wakitoka kwao wakiwa na system nzima ya utawala. Na ndio maana walivyokuwa wakija huku wakisomesha watu, wakijenga kanisa na shule. Wakati wa Dar es Salaam bado poli kabisa hapa Dar es Salaam, wanaingia misionari, walikwenda kujenga kanisa moja Pugu kule, na wakajenga secondary school ya Pugu. Wakati wa Pugu ni poli, ni Simba wanapita kabisa pale, lakini wao wameenda wameshika eneo kule, wamejenga, sasa hivi ni mjini kabisa. Wakristo hawa baada ya kuwa wameondoka wakoloni, tukasema tumefukuza mkoloni, lakini mkoloni ameondoka yani kimfumo tu, lakini kiutawala bado amebaki nao Mkristo.
Okay.
Ukristo ukabaki bado unatawala Tanzania. Yaani ni maneno ya kweli, Waislamu wengi hii historia hawaijui, na nataka wasome leo wajue. Hata hizo nchi za Kiarabu tunazilaumu kwamba kwa nini Waarabu wasaidie Afrika, Waarabu watasaidia nini wakati Waarabu wote nchi zao ziko chini ya wazungu. Hawawapi nafasi Waarabu kutangaza dini.
Okay.
Kwa maana nzima shekhe, mkoloni alivyoondoka ukabaki Ukristo kama utawala. Akabaki Mjerumani ambaye ni Mlutheran, akabaki Mwingereza ambaye ni Mwanglikana, ndio anaitawala nchi, akabaki Mkatoliki, kapewa na mamlaka ya kutawala kupitia Ukatoliki wake. Ikafika wakati Wakatoliki wa Kristo wakawa wanasomesha watu,
Okay.
wanawaandaa watu wanakuwa mapadri. Katika upadri, mtu anakuwa na upadri, anakuwa na taaluma, kamaliza university, lazima tukue specialize na taaluma yake, madaktari, mainjinia, wahasibu, waandishi kama nyinyi na kadhalika. Lakini mkuta ni padri amesoma theology. Theology ni elimu ya utambuzi wa kibinadamu, elimu ya Kikristo ya kiimani ya Kibible, ndio theology. Sasa bahati mbaya tu kubwa sana, Waislamu watu ukiangalia mfumo wa madrasa zetu sio madrasa rasmi. Sisi imekuwa kila anayemaliza Qur'an kusoma basi ni mwalimu wa madrasa, anaanzisha hapo chini ya mti mwalimu, bila kujua akida yake, bila kujua uwezo wake, bila kujua chochote, mradi tu anajua kusoma Qur'an, mwalimu anaaminika.
Kwa hiyo Sheikh Mwaipopo, kwa mujibu wa maelezo yako kwamba tatizo la kwanza ambalo linatukwamisha ni kwenye namna tunavyoandaa hawa watu wetu na wenzetu namna wanavyoandaa watu wao.
Very good. Very good. Mfano, leo hii ukimchukua shekhe yoyote msikiti wote, au mchukue shekhe wa wilaya, umuulize, hebu tuambie wilaya yako kama kiongozi wa dini, wa dhehebu lolote, wasomi uliopeleka nje kusoma dini au waliokwenda ni wangapi, waliorudi ni wangapi, na wanaishije katika maisha yao kama wasomi wa dini ili wafundishe dini? Hajui.
Leo inafikia mtu anakwenda kusoma dini Saudia, akirudi anakuwa kazi yake kubwa anafungua kagenge anauza nyanya, au kazi yake kuchinjia watu vitoweo, ndo kazi yake shekhe. Umeona? Au akiwa na kazi kubwa. Yaani vitu vya ajabu tu. Umeona shekhe?
Naam, mtazamaji wa Sheikh Mwaipopo Online TV, nini kikwazo kwa ustawi wa umma wa Kiislamu Tanzania? Ndio mada ambayo tunaizungumza hapa, na niko na Sheikh Said Mwaipopo ambaye ni mhadhiri wa kimataifa, na bahati nzuri sana yeye amepata nafasi na fursa ya kutembelea sehemu mbalimbali, na ndio maana hii leo tunazungumza nini hasa kikwazo cha ustawi wa umma wa Kiislamu Tanzania. Sheikh Mwaipopo, tumeona tatizo la kwanza ni namna tunavyoandaliwa vijana wa Kiislamu kuja kuwa katika sehemu hizi za uongozi wa taasisi zetu za Kiislamu.
Naam.
Wewe umepata nafasi, bahati nzuri sana, si miongoni mwa vijana ambao wameandaliwa kutoka awali katika Uislamu, lakini bahati nzuri baada ya kuja kuwa katika upande huu wa Uislamu ukapata fursa kubwa sana na fursa nzuri sana za kutembelea mkoa hadi mkoa, wilaya hadi wilaya, na inawezekana hata ikawa kata hadi kata za nchi yetu kwa kutembeza ama kueneza kalma hii ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasul.
Kwa maana kwamba umepata fursa ya kuonana na viongozi wa dini mbalimbali, na bahati nzuri pia una fursa pia ya kuonana na viongozi wa taasisi mbalimbali hizi. Namna unavyozungumza nao ili tuwe na maendeleo, wewe unadhani kwamba wao kwa nini pengine hizi fursa hawazioni za namna ya kuandaa vijana wetu baadaye kuja kushika hizi nyadhifa?
Kwanza hawawezi. Kwa sababu gani? Shekhe, tunakwenda kusoma, tukisoma dini tusome Saudia, tusome Maka, tusome Madina. Hatuendi kusoma dini kama sehemu ya utawala. Si tukienda kusoma tunasoma namna ya kutia udhu, namna ya kusalisha watu, namna ya kufunga Ramadhani, namna ya kwenda hija basi. Lakini kuangalia Uislamu ni utawala. Uislamu ni administration iliyojikamilisha. Mfano, ndani ya Qur'an sura Toba sura ya 9 ya 60, Mwenyezi Mungu anaeleza mfumo mzima watu gani wanaotakiwa wapate zaka na sadaka. Innama sadaqat wal fuqara wal masakin. Hakika sadaka anapewa maskini na fukara. Mungu akaeleza na wale wanaozikusanya, mfano mimi niteue Mwaipopo kusanya zaka na sadaka mkoani Dar es Salaam, lazima nipewe ni good welcome. Hiyo ni taasisi ya TRA. Mungu anieleza kabla TRA yenu hamjaiweka Tanzania au duniani, sehemu ya kusimamia mapato.
Okay.
Lakini bahati mbaya sasa mashehe huduma hii hawaifanyi. Mwisho wake mashehe wengi anasimama kibla msikiti, kazi yake kulalamika, matajiri mtaenda motoni, hamtoi zaka. Nani kakwambia tajiri anatoa zaka? Inachotakiwa pawe na kitengo cha tajiri apeleke pale kuondoa kiburi kwa tajiri, kwamba mimi nikikupa zaka wewe milioni 50 au milioni 20, baada ya miaka mitatu ukionekana wewe umetajirika una pesa, mimi natembea kwa kibla, nasema unaona, kama sio mimi Mwaipopo kumpa hela yule asingekuwa namna ile, mimi ndio nimemsababishia. Kwa hiyo awe na adabu, na ukiniona unanyenyekea. Wakati anatakiwa kunyenyekewa ni Mungu. Sasa Mungu kwa kulijua hili akasema pawe na kitengo cha kukusanya zaka zipelekwe pale, akija Abasi, akija Mwaipopo, akija Abdalla apewe pale kutokana na tatizo lake. Sasa hiki mashehe wameferi, hatima yake tunawalani matajiri kupitia pale kibla. Kumbe wenye matatizo ni mashehe, sio matajiri.
Okay.
Umeelewa hapo ndugu mtangazaji?
Na nimekuelewa.
Sasa swala la pili ni kwamba kwa nini wanashindwa kutengeneza maandalizi ya mashehe? Elimu. Ukisema elimu, mashehe wengi wanachukia sana. Wanachukia sana kwamba mwadharau. Siwezi kumdharau shekhe. Kama sio shehe nisingejua kitabu.
Yeah.
Qur'ani ni pana. Mashehe walichosoma wamesoma nini? Ndio lazima tukijue wamesoma nini. Matajiri Tanzania duniani kote ni Waislamu. Na Waislamu ndio wengi. Lakini utajiri wao, wingi wetu hauna msaada wote. Hiyo zaka ili tutoe tunapangiwa. Hata serikali ina kitengo maalum cha kukusanya nani kodi. Kwa nini anaenda rais kwenda anachukua? Au wewe kusikia kwamba eti wewe ujipeleke mwenyewe? Inawasimamia matajiri namna ya kutoa zaka. La pili, kiongozi anaandaliwa. Yaani ili uwe kiongozi lazima kuwe na taasisi na kuandaa. Katika Ukristo huwezi ukawa padri kwa kujisomesha mwenyewe. Umeona kwamba eti mimi nimeamua tu nikasomea upadri nikija nimekuwa padri. Hakuna. Padri ni taasisi. Huwezi kuwa mchungaji ukajisomesha mwenyewe. Uchungaji ni taasisi, unasomeshwa na taasisi ya dini. Na siku ya kupewa uchungaji kuna watu wanakuja, maaskofu wanakuthibitisha, unaapa, wanaapa. Leo hii sheikh wangu ukiona shekhe yoyote nchi ya Tanzania, wallahi amekuwa shekhe, amekuwa imamu, Amesomeshwa na baba yake. Baada ya kufeli shule, wazazi wakasema mpelekeni ni madrasa, anaweza kawa shekhe. Ndio kapelekwa. Yaani ni ukweli, maneno haya baadhi ya viongozi wa dini yataumiza watu kama tuna kashfa. Lakini kwa ukweli wa Mwenyezi Mungu sio kashfa. Tufike sehemu tueleze ukweli.
Okay. Na Sheikh Mwaipopo, labda tukiacha hili la maandalizi duni ya baadhi ya viongozi wetu au kutoandaliwa katika misingi au mitindo ile ambayo pengine ingekuja kuwafanya kuwa ni viongozi bora au viongozi wazuri, kwa maana kwamba hatusemi kwamba hatuna viongozi bora, isipokuwa tu ni namna tu maandalizi tunajiandaa wenyewe wenyewe kuliko kuandaliwa kitaasisi.
Ya kuandaa tu.
Tumekuwa na taasisi zetu kubwa sana na alhamdulillah, mashallah, zimekuwa na viongozi bora imara waliosoma na weledi katika masala ya dini, lakini bado mpaka sasa hivi umma wa Kiislamu Tanzania hauna kauli ya pamoja. Kwa mfano, inawezekana taasisi moja ikatoa kauli hii katika jambo hilo hilo moja, taasisi nyingine ya Kiislamu ikatoa kauli tofauti katika jambo hilo hilo, na wote wakawa wamerifaa au wamerejea kwenye kitabu hicho hicho kimoja kwa maana ya Qur'an. Hii hali ya umma wa Kiislamu kutokuwa na sauti moja hapa nchini Tanzania, pengine unadhani hali hii ni sawa na sehemu nyingine zote ambazo umeweza kutembelea, kwa mfano katika nchi za Saudi Arabia, Yemen, labda hata nchi za wenzetu huko pengine Oman na nchi nyingine za Kiarabu na nchi nyingine za Kiafrika, Waislamu pia wana tofauti ya kauli katika jambo moja kama ilivyo kwa hapa nchini Tanzania?
Mtangazaji wa Afrika, Uislamu wa Afrika kote ni sawa, mtu asikudanganye. Ambaye atembee ndio anaweza kupinga hili. Waislamu kote Afrika ni makundi tu. Hata kwa Uarabuni ni makundi. Isipokuwa labda kwenye nchi ambazo zimewadhibiti Waislamu kama vile Saudia, ukichomoza shingo unakula panga. Kama vile Omani, ukichongoza shule unakula panga. Kama vile yani kunakuwa na taasisi za dini. Na hizo taasisi za dini huko nchi za Kiarabu hazifanyi yale yanayotaka Mungu na Mtume, wanafanya wanavyojisikia wao, kwa sababu wako chini under control na wazungu. Sio, umeelewa sheikh? Wako chini ya wazungu. Sisi huko Afrika kwanza kila taasisi inavutia kwake ni ubinafsi, ulafi na uchoyo na umaskini uliokithiri.
Okay.
Na hata ukiangalia mfumo wa shule zinazojengwa za Kiislamu, shule hazijengwi za Kiislamu, zinajengwa za Muislamu.
Okay.
Ni biashara ndani ya dini, hazina msaada wowote kwa umma wa Kiislamu.
Kwa umma wa Kiislamu.
Hebu niambie, hizi shule za Kiislamu zinazojengwa, kuna shule hata moja mtoto anaweza kusoma kwa ada ya shilingi 500,000? Ni kuanzia laki milioni moja, milioni moja na laki nane, kwa boarding ni milioni mpaka 3. Umeelewa shehe wangu?
Okay.
Kwa hiyo ni kuonesha kwamba ni after money. Sasa hii migogoro, yani tuseme kwa Mungu, taasisi ambayo ilipaswa iwe na tamko na iweze kuheshimiwa na ifanye mambo yote bila umimi ni BAKWATA. Na mpaka leo hata mufti wa BAKWATA leo akifa, yale magari yote sio ya kwake, achukue. Yani ndio tusifike sehemu tuseme tu kweli. Mimi sio BAKWATA. Na ndio maana alipokufa Hemedi aliacha BAKWATA pale pale, hakuweka watoto wake. Mpaka leo kina Musa wapo, lakini sio masheikh. Wanaongozwa.
Okay.
Amekufa Simba, watoto wake sasa hivi wapo, lakini hawana sehemu yoyote BAKWATA. Zuberi akifa itabaki vile vile, sio mali zake, ni mali za baraza. Na ndivyo ilivyo taasisi ya dini.
Okay.
Taasisi zingine zote zilizobaki ni mali ya watu. Akifa anakaa ndugu yake au mtoto wake, na akisema yeye ni mali yake, ni mali yake.
Okay.
Kwa hapa ndipo tunapochanganya mali ya mtu wanaipeleka kwa ni mali ya umma.
Sasa tufanye nini sasa umma wa Kiislamu, kwa maana kwamba kuanzia viongozi wa dini wa hizi taasisi, ili Tanzania umma wa Kiislamu tuwe na kauli moja, kwa sababu sisi kitabu chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja, na tunafuata katika maelekezo ya mtume pamoja na Mungu.
Bwana mtangazaji, kinachovuruga mambo yote kwa Waislamu nidhamu. Nidhamu ndio jambo muhimu sana, hata jeshini. Jeshi likikosa nidhamu hakuna ushindi. Unaona wanajeshi wote hawa makambini humo, kuna watu wanaitwa makomando. Komando 90% wanakuwa hawana vyeo vikubwa vya juu, lakini askari wenye uwezo mkubwa sana kupigana. Lakini yule komando mwenye uwezo wa kupigana anamkuta ofisa wake ambaye si komando, na yeye kweli ni askari, lakini madam ni ofisa, komando anaanguka sauti na anapangiwa pale utafanya hivi na anatii. Hiyo ndio faida ya nidhamu, na nidhamu ndio inaleta amani, ndio inaleta maendeleo. Kanisani wana nidhamu, nidhamu ndio inaleta amani, ndio inaleta maendeleo. Sisi tulijijengea toka mwanzo kwamba mtu ukiwa kiongozi wa dini au shekhe ni sehemu ya umaskini. Kumbe watu hawasomi dini, wanasoma maneno ya dini au maneno ya watu wakasema kuwa ni dini. Mfano, watu wengi hatukujikita kwenye kutengeneza uchumi wa Kiislamu.
Unaelewa Sheikh? Mpaka leo ukiangalia maimamu wote nchi hii, wallahi hakuna imamu hata shehe mmoja mwenye maisha. Kwa nini wakose maisha? Ukiangalia viongozi wa Kikristo wote wana maisha. Kwa nini? Kwa sababu gani? Tulijijengea kwamba ukifanya kazi ya Mungu, wewe unafanya kazi ya Mungu tu. Hela ya nini? Kumbe Uislamu ndivyo unavyo destroy Uislamu. Ukiangalia hata huyo mtume, watu hawajamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Resala.
Mtume alifanya biashara kabla hajakuwa mtume. Kabla hajakuwa mtume alifanya biashara. Alipopata utume tu, mtume akufanya biashara. Haingia akilini mtume wa Mungu muuzie na akanunue, umtume na atumwe. Inaingia akilini?
Hapana.
Haiwezekani. Ukiangalia Abubakar Sadiq aliposhika uamiri al-mu'minina, yeye alikuwa ni businessman. Aliacha biashara, wakamwambia kaa hapa, maisha yake yote yakawa chini ya Waislamu na Uislamu. Leo hii sisi mtu akiwa shehe anakuwa ni kama yupo yupo tu. Kwanza kuna watu wanaitwa kamati wanamsemea shehe, yani shehe anakuwa kama vile dereva conductor wa daladala au dereva wa daladala. Daladala unapoiendesha, conductor hana leseni, anamwamuru dereva. Kuna kichwa hicho, simama hapo. Akisimama pasipokuwa kituo, conductor ananyang'anywa leseni, dereva anakamatwa, ananyang'anywa leseni, conductor anaishia mitini. Linabaki la kwake dereva. Na ndivyo ilivyokuwa katika Uislamu. Imamu ukiingia msikitini anaongozwa na watu wasiokuwa na elimu kuliko yeye. Kuna mwenyekiti, kuna kamati, sijui kuna nini, wajumbe wamemzunguka imamu. Analishwa maneno. Imamu kwa kukubali, kwa sababu analipwa shilingi 300,000 4,000, anatii, haonyeshi hata dini.
Naam, mtazamaji wa Sheikh Mwaipopo Online TV, kwa nini umma wa Kiislamu Tanzania hauna yale hasa ustawi ule ambao sisi Waislamu tunautamani? Haya ni moja kati ya mambo ambayo tunazungumza na Sheikh Said Mwaipopo, mhadhiri wa kimataifa, na tumempa nafasi hiyo kwa sababu yeye amepata fursa na nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali hapa tu nchini Tanzania, lakini hata nje ya bara la Afrika na hata baadhi ya nchi za kidunia, na ameweza kujionea mengi sana. Kwa hiyo tunapata uzoefu kutoka kwake na kujadiliana naye. Kama nawe pia pengine una mambo ungelitamani umuongezee Sheikh Said Mwaipopo ili akikutana na baadhi ya viongozi wenzake, basi tafadhali sana kupitia nambari yake ya simu ya mkononi ambayo unaiona kwenye runinga yako hapo, basi utaweza kuitumia nambari hiyo. Sheikh Said Mwaipopo, ni tamaa kubwa sana ya Waislamu, kila mmoja mmoja mmoja, kuanzia umma wa Kiislamu wa chini mpaka wa juu, kuona siku moja tunakuwa na nguvu za kiuchumi, tunakuwa na vyombo vya habari vikubwa, lakini pia tunakuwa na taasisi za elimu kubwa, halikadhalika tunakuwa na vyanzo vya mapato vikubwa sana.
Naam. Naam.
Ni wazi kwamba kila Muislamu anatamani kuliona hili, lakini sasa hivi idadi kubwa sana ya Waislamu ni watu ambao kiuchumi tuko dhaifu hali, kwenye upande wa kielimu ndio watu ambao tunapambana, tunakwenda mbio ili watoto wetu wasome, na hali kadhalika ukija kiangalia kwenye upande wa vyombo vya habari bado hatujawa na uimara mzuri sana kwenye vyombo vya habari. Pengine sasa wewe kwa ushauri wako unadhani nani afanye kipi ili tufikie katika hapo ambapo tunatamani wote kwa pamoja?
Mimi nataka nikwambie tu ndugu mtangazaji, Waislamu kwanza sio maskini, ila wajitambui.
Naam.
Ili mtu awe tajiri, tajiri ni mfanyabiashara. Mwajiriwa sio tajiri. Ukimwona mwajiriwa tajiri ni mwizi. Waislamu wengi sio waajiriwa serikalini. Waislamu wengi ndio wafanyabiashara nchi na ndio matajiri. Waislamu wengi ndio wachuuzi, ndio wamachinga. Vijana wengi wa Kiislamu ndio wahangaikaji. Tuna uwezo kutengeneza utaratibu tukainua vipato vya vijana na tukatengeneza mfumo mzuri wa elimu. Ni kuwekeza tu, then baada ya kuwekeza kile tunachokipata, kujitoa taasisi za dini, tukiwemo sisi wahubiri, kuhamasisha Waislamu, tukafungua mfuko wa pamoja, tukawasomesha Waislamu wenzetu. Mbona Wakristo wanasomesha? Kwa nini sisi tusomeshe Waislamu wenzetu? Ni roho tu mbaya. Kwa nini? Kwamba mimi siwezi kusomesha mtoto wako kwa sababu sikumzaa mimi Nyakyusa wewe Mdigo. Siwezi. Ni hiyo tu. Hata kama ni kiongozi wa dini anambia hapana, mimi mwanangu wa kwanza akusoma hana uwezo sasa.
Okay.
Wa kwako ana uwezo. Na Waislamu wote ni ndugu. Tupunguze tu roho hiyo ya kwa nini roho mbaya. Wallahi Waislamu wanaweza wakasoma sana wakafika mbali. Waislamu sio wanyonge kiwango hicho. Mnapokuwa wengi na mna uwezo wa kuhangaika kutafuta riziki za halali, basi nyinyi sio wanyonge. Sasa Waislamu hayo yote tunayaweza, lakini ukiangalia kilesho ya kielimu, wallahi nakwambia brother, sikufichi, Waislamu wanajidanganya. Nchi hii Wakristo wamesoma na Wakristo watasoma sana, kwa sababu kwanza wana shule zao, pili wana shule za serikalini, tatu Waislamu wanafelishwa.
Hata wakifaulu, kwa sababu hawana viongozi wanaweza wakayafuatilia hayo, hawana viongozi wanaweza wakawatetea. Kila mtu anakufa yala maskini. Hatima yake nguvu za Waislamu, wingi wao hauna maana yoyote. Huu ndio ukweli.
Naam. Basi nikushukuru sana Sheikh Said Mwaipopo, na naamini kwa mawazo haya umma wa Kiislamu utakuwa umeyasikia, lakini pia na kuyafanyia kazi, na hata baadhi ya mashekhe ambao wanatusikiliza ambao ni viongozi wa dini, nafikiri ni kuyafanyia kazi, sababu lengo ni tuwe na umma mmoja, lengo tuwekeze katika kwa Waislamu ambao kama walivyosema ni wahangaikaji wengi, basi tuwekeze nguvu za kiuchumi huko ili tusomeshe, lakini pia tuandae vijana wetu vizuri sana.
Asante. Nashukuru. Asante. Nashukuru. Asante sana. Na. Asante. Asante ndugu.
Naam. Kutoka Sheikh Mwaipopo Online TV, mimi naitwa Abbas Al-Sabri. Ni kushukuru kwa kuweza kuwa nasi. Tafadhali sana endelea kusubscribe channel hii ya Sheikh Mwaipopo Online TV ili uweze kujionea mijadala mbalimbali, lakini pia mazungumzo mbalimbali ambayo tutakuwa tukiyafanya na Sheikh Said Mwaipopo kwa ajili ya ustawi mzuri sana wa umma wa Kiislamu. Leo kubwa tulilokuwa tukijadili ni kwa nini umma wa Kiislamu hauna ustawi mzuri kama ule ambao tunautamani asilimia kubwa. Nini hasa tatizo, nini kikwazo na nani afanye kitu gani? Nilikuwa naye Sheikh Said Mwaipopo, mimi naitwa Abbas Al-Sabri. Mpaka wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.